Masagara. Masagara ni nini bwana?
Bana, nimejam sana hii weekend imekaa mbaya. Ati Chelsea wako number 1 sasa hii. Na 25 points na wameshinda Arsenal na goal difference.
Chelsea. Namba 1 gani wewe pia?
Kwani nani ako number 1?
Si ni Arsenal wako namba 1.
Kwani Chelsea wako na points ngapi?
Wako na 17.
Na Manchester wako na points ngapi?
17.
Chelsea wako namba ngapi?
Chelsea wako namba 4.
Na goal difference.
Si ndio?
Na sisi nimesikia kwani hiyo celebration yote nilikuwa ya kuingia tu top 4 na unajua Liverpool ama Aston Villa wataingia top 4 hapo. Ama ilikuwa na nini jamani? Chelsea mtulie. Hii Tottenham walikuwa wanataka basi kulose 3 in a row. Hii ndio kitu wanataka, si wamepigwa na Newcastle. Wamepigwa na Chelsea. Wanataka kupigwa na Manchester United. Hata walose 3 in a row. Sasa Liverpool imepigwa si 5 7 in a row ama 5 in a row. Si Liverpool imepigwa si hivyo in a row. Na Tottenham amelose 3 in a row. Hata Shabana hapa Kenya imepigwa 3 in a row. Nataka niwaambie Chelsea mtulie. Hapo mnakaa tu kidogo, alafu mambo ikichemuka ni hivyo. Sisi bora tupigwi. Hao walipigwa sana na ni ukweli.
Walipigwa.
Na Manchester ikapiga sana na ni ukweli. Sasa ni nini City ya Championship inapiga mtu aje?
Sasa hata ulipiga Chelsea?
Si nimepiga Chelsea. Mimi nimewapiga wote. Hata nipige Tottenham nipate Tottenham niue.
Tosha, tosha bwana. Sisi kama Chelsea fans, mimi pamoja na Joao Pedro, pamoja na Caicedo, pamoja na Maresca, tunawawisha blessed week. We wish you a blessed week. Mkiwa on top of Man U, mkiwa on top of Man U. Blessed week Chelsea fans bwana. Blessed week Chelsea fans. Joao Pedro ni hapa tu. The boy is back. The boy is back. Hawa watoto tumewasamehea. Hawa watoto tumesamehea. Zilikuwa ziingie sita leo. Enda angalia shot on target ni ngapi. Enda angalia shot on target hiyo game ni ngapi. Team ni hii yangu manze. The mighty and famous Chelsea FC. Juu sisi kupigwa, sisi kupigwa. Bwana labda ngeta bwana.
Tuliwaambia sisi kama Chelsea tunaweza kuwa na mashida mingi, lakini Tottenham si shida yetu. Sisi kama Chelsea hawa Tottenham tumeoa. Sisi tumeshoka kupiga hawa Tottenham kwa mwangaza. Next game tukicheza na Tottenham tunataka tucheze kwa giza. Sisi wa Tottenham si tumeoa hawa. Alafu hati kuna watu walikuwa wamengoja Chelsea ipigwe. Chelsea ipigwe, hii ni dabi. Hii ni ndoa bana. Sisi kama Chelsea kuanzia leo sisi tukipata mtu tunachinja. Sisi sasa hatutaki kujua, we are the world champions. The world champions are back. Na sisi kama Chelsea tumepiga Tottenham ambaye alikuwa champions of Europe, alikuwa champions of Europa. Sisi kama Chelsea sasa ni wabaya.
Unlike Manchester United, we delivered. Unlike Manchester United, we delivered. Toeni yote bo. Last week mlikuwa mnasema nini? Toa tebo sasa. Angalia uone. Chelsea iko wapi? Chelsea iko wapi? Iko hapa juu. Na mnakuja kazi ya Chelsea. Unlike you guys, sisi tumedeliver, tumecheza, tumeshinda. Tulisema kila mtu ashinde game zake. Wewe mwenye hujashinda shida yako ni gani? Sisi wengine tushashinda. Ai, na clean sheet bwana. Arsenal wameshinda na clean sheet, sisi tumeshinda na clean sheet. Hamwezi tuambie kitu na tuko on top of the table. Tuko top 4. Umerudi number 6 na ulikuwa umeingia pale top 1, ulikuwa na number 2, ulikuwa umeingia na view ones. I hope ulichukua screenshot. Ai.
Very lucky. Chelsea were just lucky. Yes.
Naona Chelsea washapiga Tottenham pale 1 na naona umevaa jacket. Jacket ni ya nini?
Mimi kwani si ni baridi imekuwa mingi.
Baridi tena.
Hatupigwi. So niko sina stress mimi.
Sawa, Chelsea washakanyaga shingo ya Tottenham.
Very lucky. Chelsea were just lucky. Hiyo sio ni bao gani? Hata unaweza elezea mtu hiyo ni bao gani?
Hebu
Zile zenye wamemiss ndio zilifaa zikuwe bao tamu. Hii wamepata ni bao zingine bu, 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 so ni bao. Umeona bao ya Amad?
Ehe.
Mi watu wakiangalia bao tamu msiko mnaguza vitu za Chelsea jamani. Hiyo ni bao wewe unaweza angalia kwenye watu wako. Wewe umeona bao ya Amad kweli?
Tuongelee Chelsea kwanza. Wacha na Amad kando.
Haina shida. Wamepata win. Unajua sasa furaha ya Chelsea inakuwa tu kukaa juu ya Man U. Hiyo ndio furaha yao. Kikombe yao kubwa.
Umesema sasa wana celebrate ni kama dunia inaisha.
Sasa wanasema kidogo before Liverpool na nini Aston Villa wacheze.
Hata Man City.
Hata Man City wacheze, si ndio? Wamesema tumekaa hapo V1. Hao ndio wanataka kukaa hapo kidogo tu sana before game ianze.
Yeah.
30 minutes before game ianze.
From a football fan perspective, yeah?
Yeah.
Tunaona Carlos Caicedo ameweka pale man of the match performance against huyu jamaa.
Yeah. Huyo ndio fundi wa Chelsea pekee yake. Huyo akitolewa, huyu ni kama ball spoke. Ball of the spoke. Huyo Ball of the spoke.
Ball of the spoke.
Huyo mwenye anashonanga masuti. Huyo ndio mwenye Chelsea huyo.
Unasema wewe anashona.
Yeye ndiye anafaa apewe captain. Baadaye Caicedo ako sawa.
Caicedo ako sawa.
Ako sawa sana.
Tuseme kwa ile Chelsea squad.
Yeah.
Ni player mgani hapo? Au wote venye wako 73 players.
Yeah.
Ni player mgani sasa ungetaka uchukue hapo Chelsea upeleke
Ni Caicedo peke yake, hakuna mtu mwingine anaweza.
Hata Palmer?
Palmer hapana. Caicedo. Caicedo ako sawa.
Mbona?
Sasa nataka Caicedo hapo deep sasa asaidie Bruno Fernandes. Hii mabao zinaweza shandwa hapo. Just Caicedo nikianza sasa wewe linda hiyo, linda hapo tunaenda kutafuta mabao.
Unajua labda afungangi sana.
Eh?
But ukimwaga hapo wewe linda hapo.
Analinda, anakuja kufunga tena.
Tuende tuweke mabao.
Eh?
Ah, kijana analinda hapa hapo hapo.
Wale ni mabibi zetu pale London waende wakabishana na kina Arsenal sisi.
Tushapiga Tottenham pale 1-0.
Kama kawaida.
Game umeonaje?
Game imeenda vile tulikuwa tunatarajia, though tumeuza ma chances 1-2 pale, but cha muhimu ni tumeenda na points 3 nyumbani.
Eh? Yes. Tumeona mlikuwa mnasema hii Tottenham ni mabibi zenu, so you guys were very confident kubeat Tottenham and tumeona mmewapiga.
Chelsea ikiona Tottenham inaonanga ni kama imeona katimu kingine kadogo hivi.
Yeah.
Juu wale ni mabibi zetu pale London waende wakabishana na kina Arsenal sisi. Sisi Tottenham tunawapiganga kila siku.
Ni player mgani amekuomba kwa hii game ya Tottenham na Chelsea?
Caicedo amenibamba sana. Juu huyu jamaa nionyeshe midfielder mwenye ameshinda man of the match i Premier League.
Ehe. Wengi wameshinda. Casemiro ameshinda, wengine wameshinda.
Achana na kina Casemiro. Hiyo ni bahati, hiyo ameangukia bahati hiyo.
Eh. Eh.
Hiyo ni bahati tu. Ukiangalia game ya Caicedo ilikuwa noma sana.
Yeah.
Ilikuwa hata Jamie Gittens pia ule kijana akipewa time naona atakuwa kijana mnoma.
Ehe. Ehe. Ukiangalia most of the chances zenye Chelsea imekuwa nayo ni zile mistakes zenye Tottenham ilikuwa inafanya, mnachukua mnauza, ya.
Hiyo ni wivu, hiyo yako ni wivu. Tumefunga hatujafunga.
Wivu tena.
Tumefunga hatujafunga. Lakini pia sisi umeona tumekuwa na shots on target kadhaa.
Ehe.
Zimepita 10 by the way.
Yeah.
Kitu tumefanya ni ati hatuko clean kwa vizuri, hatuko tuna finishing yetu ilikuwa
Caicedo ameweka ile performance ya man of the match, assist yake safi, ni amewin the ball akapeana assist. Huyu Caicedo, hebu tu describe Caicedo according to you. Utatuambia nini about Caicedo?
According to me, Caicedo is the best CDM in the world right now.
Eh.
Hatuwezi bishana hapo.
Eh.
He's the best.
Is the best. Uko sure?
Niko sure.
Eh.
Ati kila mtu na namba yake, kila mtu na namba yake. Ati yo, we are one point behind Chelsea. Mko wapi? Nionyeshe kwa hii table, where are you? One point behind Chelsea. Where are you? We are on top of Chelsea. Where are you? Muko wapi jamani? Ati kila mtu na namba yake. Sisi yo Man U. Sisi yo Man U tunaona top 4 na V1s. Ah, Man U, hii top 4 waliona na V1s. Waliona na V1s mara moja tu, lakini sisi tunalala hapo. Imagine tunalala hapo na ikikaa mbaya tukeshe hapo hadi next week bwana. Hii ni Chelsea bwana. Huwezi bishana na hii team manze. Hauwezi bishana na hii team. Tukijua Man U iko juu yetu, Sanchez anageuka anakuwa Buffon. Sinachukua clean sheet. Si amepata clean sheet. Bana, hii team ni mbaya. Usijoke na hawa. Hawa ni world champions bana. Ati kila mtu na namba yake.
Mi nashangaa kama leo tulikuwa tumebadilishiwa Lammens na Sanchez. Yule Sanchez leo afungiki, ule anakaa Sanchez Peter Cech. Hakuwa anafungika, alikuwa anazishika kuzishika. Tumeweka clean sheet. Na wale walisema wako na goalkeeper saizi afungwi. Huyu Sanchez ananishtua. Sanchez ni moto saizi. Ukisikia kipa mwingine, huyo hata naona sasa atachukua hiyo golden glove. Naona Sanchez akibeba hiyo kitu. Next.
Before ulale siku ya leo, ningewaomba kitu moja. Chukua time yako, fungua simu yako, angalia Premier League table. Ukishaangalia hiyo table, angalia kama timu yako iko top 4. Kama iko top 4, hiyo table inakuridhisha? Hiyo table umependa venye iko? Anyway, Chelsea ni timu kubwa, tuliwaambia we are the world champions. Haitawahi badilika. Haitawahi badilika.
Saa hizi nataka mtu aniambie midfielder wake mwenye amebeba player of the match hii wiki. Midfielder wake kama si Caicedo. Ule jamani moto. Nawaambianga siku zote Caicedo ni moto. Caicedo ni moto ya kuotea mbali. Huyo midfielder, acha kuniangalia hivyo mtu wa Man U. Uko na kiherehere sana. Acha nikwambie. Acha nikwambie, huna defender kama, huna midfielder kama huyo. Caicedo ni moto. Wewe.
Na ati hapo kuna mtu amejinyima usingizi, adui wa Chelsea, ati akuje ajionee juu ya wivu akazie Chelsea ipigwe na bibi yake Tottenham. Huyu Tottenham ni bibi zetu bwana. Hata tumezoea kuwapiga. Hata tuliwaambia hata wa vijana akina Estevao Willian ndio tutawawekea, simeona ndio tumeweka hapo na wameshindwa hadi kupiga watoto. Hii ni Chelsea bwana. We are the world champions. Hamwezi tupiga saa hii. Ati nashangaa hapo Man U alikuwa anasema ati tuko juu ya Chelsea. Ni nini mlikuwa mnafanya juu ya Chelsea saa hii? Saa hii mko wapi? Tuwekeeni table venye mlikuwa mnaweka ati sijui mko namba 2, sijui mko namba ngapi.
Joao Pedro amefunga bao moja safi na assist moja ya Caicedo tamu. Lakini watu wananiuliza, mbona Joao Pedro ameuza bao mbili tu polite hivyo open hivyo? Lakini nataka kuniambie hivi. Joao Pedro aliacha familia yake wakicelebrate Halloween. Sasa ni ile tu emergency, aliambiwa kuna mahari fulani inafaa kupelekwa huko Tottenham huko.
Na sasa akatokea tu akapeleka. Unajua mahali tulikuwa tushapeleka kama Chelsea sasa. Tulikuwa tu kuchukua bibi tuende nayo Stamford Bridge. Bibi ilikuwa ni point sasa ndio tunaenda nayo Stamford Bridge. Ikakuwa ni mbaya hiyo design. Sasa Joao Pedro ni Halloween tu. Lakini tukirudi sasa vizuri. Leo karibu hat-trick ilikuwa ingia hapo. Lakini tukirudi vizuri, Joao Pedro atawekea bao. Alafu kuna watu wanamcompare sijui na Isak kule Kanono sijui. Banu ni big boy. Huyu tulimtoa ndio kwa maana tuliwin hii FIFA World Club. Huyu alifunga on the final day. Sijui mbona mnasahau hiyo haraka hivyo. Team ni ya big boys. Saturday for the boys na team ni ya big boys. I'm out.
Tunawaita Tottenham wakuje hapa tuwapige bao ngapi? Moja, waende wakitingisha zao madiaba, waende wakitingisha zao madiaba. Aro, nawaambianga watu wangu, nawaambianga this time saa hii Chelsea ndio kunyamba. Hizo timu zingine ni kunusa, usiwahi danganywa. Wanafanya nini? Wanatingisha zao madiaba, wanatingisha zao madiaba. Watu wangu wazing, Chelsea ni kichwa kila siku. Mimi nawaambia, na hii ligi tunabeba, hii ligi tunabeba. Nimefurahi kwanza hadi sauti imeisha. Wacha niende mashashula. Mashashula. Masha mafore. Aro, siku zote waende wakitingisha madiaba.
Kama jina ileti Caicedo bana. Cash out hiyo mama. Mimi niliwaambia bana. Tottenham ikitupiga mpange line hapo Quickmart. Kila mtu achukue oda yake, lakini vile nilijua amge panga hiyo line. Si unajua Mdomo FC aka Gumboots FC. Walikuwa wamepiga kelele yote tuko juu yenu. Walikuwa namba 2 sijui for 10 minutes. Sisi tumerudi hapo kwetu sasa ni in the last sijui ni 11 games but Tottenham imetupiga sijui ni 2023. Walitupiga 2-0 Harry Kane akiwa. Bana Tottenham wangetupiga. Yaani unaangalia vizuri, unapanga vitu vizuri. Najua Pedro sijui leo alikula nini hiyo. I'm out.
Another day to remind you why we are the world's champions, why we deserve the golden badge and your team does not. Tumerudi position yetu number 4. Mlikuwa mnadhani tumemalizia kung'ang'ania EPL, bado ndio tumeanza. Okay, Arsenal nyinyi endeleeni kuomba hiyo position 1. We are coming for it at Man United. Ungeargue na mtu wa Man United alikuwa anakuambia nikutolee tebo haya, nitolee tebo sahi nione nani yako juu ya mwingine. Mtaambia nini watu? Anyways, hebu ni followini Facebook, link iko pale kwa bio, na msisahau kuorder these fantastic hoodies. Najua mnani admire, very affordable prices, courtesy of Embu Sports House.
Lakini Tottenham unapigwaje na mnyonge huyo anaitwa Chelsea? Huwezi mshika draw hadi huko nyumbani, lakini vile umefanyia Tottenham Chelsea, mimi nammalizia on Sunday. Kama nilipiga Chelsea, Chelsea imepiga Tottenham, hiyo ni kumaanisha naweza piga Chelsea na Tottenham wakiwa pamoja. Tuko tunapatana na nyinyi Tottenham, na Chelsea ni wanyonge sana, bao moja tu.
Chelsea just beat Tottenham 1-0. João Pedro is back with a goal. Chelsea actually got the 3 points, putting them back into the top 4. That's right, Chelsea and Tottenham level on points with the same games played, 10 games each, 17 points. And it's a big win for Chelsea when they are winning away from home at the Tottenham ground 1-0. Massive 3 points for them, especially when you're talking about the last game in the Carabao Cup, their defence conceding silly goals. They've kept a clean sheet today. I can't believe I'm putting clean sheet and Chelsea in the same sentence. Yes, Manchester United are now 6th in the league table, and the annoying thing is, look, Bournemouth already ahead of us and Sunderland already ahead of us. They got games in hand. Manchester City just below us with a game in hand. Teams below us can easily catch us up with games in hand. I'm really hoping the draw today wasn't anything big for Manchester United and we can start winning games again. But a massive 3-point statement win for Chelsea today, away from home as well. They got the job done. They got the win. Let's see what happens now, man. Chelsea back on track, no joke. Fairs.
Anaitwa kijana Pedro, Joao Pedro. Amekaa kama hiki kitu ndani. Amekaa kama score. Leo amesema Tottenham lazima nieke. Amesema leo mpaka nifunge. So guys, Chelsea wana lead kwa bao yao kijana mdogo. Imagine Pedro, sasa sijui akona karibu bao tatu hivi nadhani. Ni kijana mzuri sana huyo, eh? Ni kijana mzuri. So Chelsea wana lead. Na hii Tottenham, tandika hii Tottenham bwana, inafanya nini hapo mbele? Hatutaki pretenders. Tottenham ni mapretenders. Sunderland pia ni pretenders. Tunataka watu wenye wako serious na watu wenye wanaendea hii kikombe hii. Watu wenye wanaenda kupambana na Arsenal kuchukua hii kikombe hii. Hii Sunderland hii, Tottenham hii zitolewe huko mapema na Bournemouth pia itolewe huko. So guys, Arsenal wajue tunakuja. Arsenal wajue Manchester pia inakuja.
So, nikubali.
Moisés Caicedo. Caicedo anafaa pimwe. Anafaa ashikwe apelekwe magerezani jameni. Huja kama sio assist ni kufunga. Kama ni assist ni kushanda. Jameni. Tutakaa wapi kijana anafaa kae chini achunguzwe bana. Anafaa achunguzwe. Hizi ni madawa gani anatumia pale Chelsea? Hatukuelewana hivi. Hatukuelewana hivi Caicedo jameni. Eh? Kama si kushanda ni assist. Kama si kushanda ni assist. Anyway, natambua huyu boy. Moisés Caicedo nampenda. I wish angekuja Liverpool. Ile time ile tulikuwa tuna fight na Chelsea. Tunataka kuchukua Caicedo kutoka Brighton. Angekuja. Sasa kwa anazozia hapo Liverpool. Imekaa mbaya bana. Moisés Caicedo. Ai, kama si kushanda. Ni maassist tu. Imekaa mbaya.
Hey, Moisés Caicedo. Huyu ni binadamu kweli? Hapana. Ashikwe pia yeye atuambie anatumianga nini. Juu huyo jamaa hayuko normal, hayuko normal hata kidogo. Caicedo. Nini anatumianga? Si tupe siri, tupatiwe siri na Moises Caicedo. Hey, jamani mkali. Jamaa, salute.
Chelsea versus Tottenham. Na mbona Tottenham, kati ya Tottenham na Sunderland timu gani ngumu? Mbona Chelsea inapiga Tottenham? Na Tottenham ndo naona ni kama timu ngumu. Mbona inapiga Tottenham? Lakini ni sawa tu. Moja mayai ni sawa. Tottenham wamekubali. Hapo mbele Tottenham inatoka kwa lazima. By force, lazima itoke. Tutaki ma pretend, tumesema tutaki watu wa kujifanya ati wao ni wakali wanafuata Arsenal, hapana. Tunataka watu wenye wamejihami. Kama Manchester, Chelsea au ni watu wenye wamejihami. Lazima waende wapate hii Arsenal. Ikiteleza kidogo, warudi nyuma, timu yote iende. So guys, iko hivyo. Point 3 imeenda kwa Chelsea. Lakini tunatoshana kwa points. Nadhani 17-17. Sasa hapo hakuna range. Next game Chelsea pambana ucheze game yako na uwin. Ikipoteza kuisha. Man U ikipoteza kuisha. Lakini
I was completely asleep there. Out you come. Out you come. Move! Move, Tottenham! Yes, out you come. Oh no, that was a mistake. Oh, you idiot. Go. Pathetic! Just gifted them the goal. That is exactly what will happen. It will happen on Sunday League that will happen. What on earth is Spence doing? All of them.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.